We mbona sikuoni?
Mimi niko hapa mbele nakuona. Njoo, niko hapa mbele. Eh, nakuona. Hey.
Vipi mpenzi wangu?
Safi, habari ya siku?
Ah, naona nimechafuka hatari yani.
Pole, ulikuwa unakimbia.
Ah, we acha tu. Si unajua tena mara nilivyosikia tu mpenzi wangu nimekumisi njoo niko hapa.
Ah, kweli nilikumisi mpenzi wangu.
Sasa
Vipi lakini?
safi, niambie.
Safi, vipi ule ugonjwa wako ulipona?
Ugonjwa gani tena?
Ule ugonjwa wako ambao kila nilikuwa nikikuomba pesa, unaanza maneno yako ambayo hayaeleweki.
Ah, ule nilipona.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie shilingi 5,000 na shida nayo.
Watashino mewanchunshwa tinshwa watashinwa botoloto.
Ndio nini tena hivyo mpenzi wangu?
Yaani nilikumisi. Ah, mjomba.
Mjomba.
Vipi? Mbona naona kama umejiandaa kwa safari?
Nataka nifike Igurusi hapo mara moja, nimepigiwa simu ya dharura hapa. Kwa hiyo nataka nifike stendi nipande gari moja kwa moja mpaka 88.
Hivi kutoka hapa Iyunga ukipanda gari ya moja kwa moja mpaka 88 nauli ni shilingi ngapi?
Nauli pale ni 800.
Ah, we mjomba.
Kweli?
800?
Ndio 800.
Sasa anko anawaibia. Sasa cha msingi, panda gari hapa Iyunga, utashuka Kabwe, utalipa shilingi 400.
Eh.
Pale Kabwe utazikuta gari za kwenda Uyole, utawaambia nashukia 88, utalipa tena 400. Lakini ukisema upande gari ya moja kwa moja kutoka hapa Iyunga mpaka 88 ulipe 800, wanawaibia mjomba.
Mjomba, sasa hapo sinakuwa 800 hiyo hiyo.
Sasa anko, mimi ndo nakushauri 800 haifiki, nielewe mimi anko.
Eh. Ah, mjomba.
Kweli kabisa, 800 haiwezi kufika. Wewe fanya hivyo bwana.
Ah, kweli hapo mjomba sina.